Ambaye anapaswa kutulinda sisi watoto wa Kiafrika. Kwanza ni jamii. Jamii inayomzunguka huyo mtoto ndio ambayo inaweza ikachonga umbo zuri, kwa sababu mtoto ni anakuwa kama mfinyanzi mbichi. Kwa hiyo jamii ndio ambayo itaweza kufinyanga udongo ule na kupatikana umbo zuri sana.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022 ambao ni siku ya haki jamii, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba haki kwa mtoto wa Afrika. Haki TV hatuja kuacha mpenzi mtazamaji, tumetembelea hapa shule ya Jangwani Sekondari ambapo tutaenda kukutana na klabu ya haki za binadamu shuleni hapa, na watoto wataweza kutueleza namna gani ambavyo mtoto wa Afrika anatakiwa apatiwe haki zake za msingi. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka hapo nitaposema kwa heri.
Majina naitwa Anna Idi Sendama, natokea shule ya sekondari Jangwani, kidato cha 4. Na kama tunavyofahamu ya kwamba leo ni siku ya haki jamii. Kwa hiyo na kauli mbiu yetu tunasema kwamba haki kwa watoto wa Afrika. Kwamba watoto wa Afrika wanahitaji nini, inabidi wapate nini, yaani mahitaji yao ni yapi na mambo gani ambayo inabidi wawe wanazingatiwa. So nitakwenda kuelezea kidogo kuhusu haki za watoto ni zipi kwa watoto wa Afrika. Na kwa kwanza labda naweza nikasema haki ya kwanza ni kama watoto wa Afrika wanabidi wapate elimu, waweze kuelimishwa, kwa sababu kwa dunia ambayo tunaenda kwa sasa bila elimu is nothing. Kwa we need to get education so as we can employ ourselves in other life going on mbeleni, our future lives. Then wanabidi pia wazazi wape ushirikiano watoto katika hayo mwalimu, katika hayo masomo ambayo wanayasoma. Kwa mzazi anabidi pia atoe ushirikiano kwa mtoto wake kwa anachokisoma, awe anamsupport bila kujalisha ya nini, na wa encourage watoto wao pia. Kwa sasa hivi watoto wengi tunaona kwamba wana encourage sana kusoma masomo ya sayansi, hasa mabinti. Kwa hiyo pia wazazi wanabidi kutoa ushirikiano zaidi katika hilo swala. Na haki ambayo naweza nikaizungumzia kama haki ya pili, mtoto anabidi apate kulindwa, ulinzi, security as you say in English, that mtoto anabidi alindwe, na katika yote ambayo atakuwa akiyafanya mzazi awe nyuma yake pia, ili aweze kutimiza yote ambayo ameyapanga, hasa kwa sasa mabinti dhidi ya ubakaji, ulawiti na mambo mengine mbalimbali. Kwa that's on. Mtoto anabidi apate ulinzi ili aweze kutimiza ndoto zake ambazo alizipanga kuweza kutimiza huko mbeleni.
Saidi, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Jangwani. Ikiwa leo ni siku ya kijamii, kauli yetu inayosema kwamba haki ya mtoto wa Afrika. Kwa kawaida kuna mtoto ana haki ya kupata vile vitu ambavyo anavihitaji. Mfano mzuri, mtoto anahitaji kulindwa. Hapo kwenye kulindwa kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa limeongezeka ambapo kuna mambo ya ukatili, mfano ubakaji, ukeketaji. So kwa upande wa watoto wa kike, mtoto wa kike ana haki kubwa sana kwa sababu mtoto wa kike akielimika, jamii pia nayo inakuwa imeelimika. Na mtoto wa kike naye pia anapaswa kulinda. Kwa sababu gani? Yeye ndo atakuwa kuja kuwa mlinzi wa baadaye katika familia yake, katika tegemeo kubwa, hata katika maendeleo ya taifa. Pia mtoto wa kike ana haki ya kupewa support katika mambo yake yote ambayo anayafanya, na pia mzazi anahitajika kutoa support kubwa hasa kwa watoto wake, kwa sababu watoto wanategemewa sana kwa ajili ya taifa la baadaye na wana haki ya kutimiza malengo yao. Mfano labda mtoto anasoma, mtoto ana lengo la kuwa daktari. Anawezaje kuwa daktari? Mtoto ataweza kuwa daktari endapo atapata support kutoka kwa watu walioko nyuma yake na endapo atamshika mkono pasipo kumwangusha. Na pia mtoto anahitaji pia kutiwa moyo katika shughuli zake anazozifanya. Mfano mtoto unakuta labda katika masomo amefeli, alafu unakuta mzazi badala ya kumtia moyo unakuta anamkandamiza mtoto. Hataki kufanya hivyo. Kikubwa anatakiwa amtie mtoto moyo na azidi kumuinua, asimwache mtoto akabaki peke yake nyuma. Mtoto, kwa sababu kuna picha nyingine halisi unakuta mtoto labda ameanguka, atawezaje kuamka? Ataweza kuamka endapo atapata support kutoka kwa wazazi wake na watamtia moyo. Asanteni kwa hiyo.
Kwa majina naitwa Angel Stanislaus Tesha, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Jangwani Secondary School, na leo naenda kuzungumzia jinsi matokeo ya ulawiti na ubakaji yanavyoathiri watoto wa kike katika jamii yetu. Haya matokeo huwa yanatokea kwa aidha mhemko ambayo inafanyika kwa watu wazima au wanafunzi wadogo, na kwa wanafunzi kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo.
Kwenye upande wa nani wa kulaumiwa, siwezi kubase sana kwenye jenda moja au kwenye upande mmoja, kwa sababu upande mwingine kuna watoto ambao wanalelewa vizuri na wazazi wao na wanapewa matunzo mazuri, lakini kwa tamaa zao ndogo ndogo za barabarani, wakiwa wanatoka shule, wakiwa wanaenda kukuta wanafunzi wenzao wanakula vizuri, wanavaa vizuri, huwa pia wanashawishika, hivyo huishia kwenye kubakwa na watu wazima au wanafunzi wenye rika lao. Na kwa jinsi inavyo affect kwenye masomo yao. Kwanza, mtu akiwa amebakwa, huyo tena sio mwanafunzi. Hata kama kuna the president ametoa kwamba even if a girl has got pregnant and has given birth, she's allowed to go back to school. Hicho pia ni kigezo, lakini hakiwezi kumsaidia sana mwanafunzi kwa sababu anakuwa na lots of responsibility. Ana mtoto, anatakiwa awaze jinsi mtoto wake atakavyokula, mtoto wake atakavyoishi, na pia anatakiwa awaze jinsi yeye atakavyosoma na atakavyofaulu. Kwa hivyo inakuwa inampunguzia concentration wakati wa kusoma. Anakuwa hawezi kusoma vizuri kama watoto wengine kwenye darasa lake. Pia hivyo vitendo vinaweza kuwapelekea watoto magonjwa ambayo hawezi kupona kama fistula, kupata HIV kwa wale ambao wataenda kukeketwa kwenye mazingira ambayo hayapo sanitized. So it will lead them to have the sexual transmitted diseases, which include syphilis, gonorrhea and other kind of diseases such as AIDS. Also, a student ambaye atakuwa amepitia hivi vitu anakuwa anapata psychological effect which is caused from stress. Hiyo stress anaipata wapi? Umebakwa, kwa sababu kama sisi wasichana, mtu akishabakwa anakuwa na lose all concentration and all hopes in life. Anakuwa hawezi kuwaza maisha yake yatakuwaje baada ya hili tukio. So ili tuweze kuminimize hivi vitu na kuweza kumfanya huyo mtoto wa kike awe comfortable na aweze kulearn more and awe active in class, anatakiwa apewe counseling and guidance na mwongozo mzuri kwa wazazi wao pia. Asanteni.
Hi guys, kwa majina naitwa Asha Sado Kibitendelo, nasoma katika shule ya sekondari Jangwani kidato cha 4. Hapa siku ya leo ni siku ya kijamii ambapo tutaenda kuelezea haki za mtoto wa Kiafrika. Kuna haki mbalimbali za mtoto wa Kiafrika pia ikiwemo na haki ya kucheza. Mtoto kama mtoto ana haki ya kucheza. Sio kwamba mtoto anatakiwa labda maybe mzazi ana encourage kune kusoma tu, hata katika masomo pia mtoto inabidi apate muda wa kucheza, kwa sababu kucheza kunaweza kukamuimarisha viungo vyake vya mwili. Kuna aina mbalimbali za michezo, kuna mpira wa miguu, kuna kucheza netball, kuna basketball, yani anaweza aka engage katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri wanajamii na wazazi au walezi kuwashirikisha watoto kuengage katika michezo, kwa sababu inaweza ikawasaidia hata kukuza pia vipaji vyao, kwa sababu michezo pia ni miongoni mwa ajira hapo baadaye. Mtoto anaweza maybe akawa hapa tunaposema kuhusu haki ya kupata elimu, sawa, mtoto anaweza akapata elimu, lakini anaweza labda akawa na kipaji cha kucheza labda mpira wa miguu, anaweza akasoma akasoma, lakini akawa ana prefer sana kucheza mpira wa miguu na akawa anapenda sana kucheza, na hapo baadaye mbali na kusoma masomo, labda kwenda kusoma daktari, uinjinia, akaenda kuwa mwanamichezo mkubwa. Kwa mfano tunaona katika mpira wa Yanga kuna mwanamichezo ambaye anapendwa sana, yani tuseme maybe Afrika nzima anajulikana. Kuna Mayele, kuna Faisal Salum na kuna wengine wengi, hata pia Simba. Sio kwamba hao wengine hawakusoma au hawakupata haki ya elimu, walipata, lakini walikuza vile vipaji vyao vya michezo na wakaendelea mpaka sasa hivi wanajipatia ajira na kipato. Asanteni kwa.
Hello, my name is Aziza Kasim Kibwana. I am a girl from Jangwani Secondary School. Ninasoma kidato cha 4. Leo ni siku ya haki jamii na tunazungumzia kuhusu mtoto wa Kiafrika, haki ya mtoto wa Kiafrika. Haki ya mtoto wa Kiafrika kwa mtazamo wangu mimi ninazungumzia katika upande wa mtoto kusikilizwa, kwa sababu tunajua watoto wengi sana katika familia zao, katika jamii wana mambo mengi sana. Kwa mfano watoto wenye matatizo, kuna mtoto inabidi afuatiliwe, mzazi amfuatilie mtoto wake na aweze kumuuliza na kitu fulani, changamoto fulani katika shule au mambo fulani katika jamii ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo mzazi inabidi amsikilize mtoto wake kitu gani anachotakiwa kumwambia. Kimfano, mtoto kakutana na mtu huko barabarani anamwambia njoo nitakugea kitu fulani, nitakupa kitu fulani. Kwa hiyo mtoto mtoto anakuwepo kama amelelewa katika maadili ambayo wazazi wake wamemlea vizuri, anajua kitu fulani hivi sio kizuri, siwezi kumfuata yule mtu. Anaenda la anamwambia mzazi wake. Kwa hiyo mzazi inabidi amsikilize mtoto wake na kujua anamtatuliaje mambo yake. Kengine katika upande wa elimu, tunajua kuna mtoto ambaye anahitaji apate vitabu, apate nini, apate kila kitu ambacho cha shule kinachohitajika. Kwa hiyo mzazi inabidi amsikilize mtoto wake na ampatie kila kitu ambacho anakihitaji cha shule ili aweze kuzidisha ufaulu katika masomo yake. Na kuna upande mwingine tunajua kuna watoto wengine ambao wana matatizo ya kiviungo, matatizo ya kinini. Kwa hiyo wazazi inabidi wawasikilize na wape upendo kama watoto wengine ili waweze kujisikia vizuri katika maisha yao. Asante.
Kwa majina naitwa Britney Brighton Langai. Kulingana na siku ya leo ni haki kwa jamii na kauli mbiu ni haki kwa watoto wa Afrika ama mtoto wa Afrika. Mimi nitaongelea, nitabase kwenye elimu. Kwenye elimu sawa, mtoto anaweza akapata elimu ama hata kama ametoka mazingira magumu, wazazi wanaweza wakafanya jitihada ili mtoto apate elimu, ama government inaweza ikahusika ili mtoto apate elimu. Lakini pia wanaweza wakapata elimu, wanaenda shule, lakini kuna baadhi ya vitu wanatakiwa wapate kama watoto ili kuendelea kusoma, kama vitabu. Mtoto hawezi kuja shule tu bila vitabu, na hata kama hatapata vitabu, madaftari. Lazima akiwa anasoma awe ana note down vitu fulani, ama zile notes shuleni anazofundishwa, kama hajaelewa darasani, vile anavyoviandika kwenye daftari anaweza akajisomea kwa muda fulani. Pia kuna uniform, viatu. Mtoto anaweza akaja shule, lakini kama shule zetu hizi watoto wengi, hata hizi shule za government, watoto wengi wanatumia uniform. Sasa mtoto kulingana na mazingira yake anaweza akaja na nguo za nyumbani, inaweza ikamletea mazingira magumu sana, kwa sababu mwalimu hawezi kumuelewa akija na nguo za nyumbani. Kwanza hawezi kusoma vizuri, ataangalia wenzangu wana uniform, mimi sina, atajiona kama amekosa kitu. Madaftari anawekea wapi? Hawezi kuja na mfuko mpaka shuleni, haiwezekani. Akija na mfuko kwanza akiangalia wenzake, mwenzangu ana hiki, mwenzangu ana hiki, mimi sina. Akija na begi atajihisi yuko comfortable, kwa sababu akiangalia wenzake wote, hata kama begi liwe baya kiasi gani, awe tu na sehemu ya kuhifadhi madaftari yake, iwe nzuri ama iwe mbaya, ili asijihisi kwamba kama ana ukosefu fulani hivi, ana kitu ana miss. Pia wazazi waangalie, hata kama anakuja shule, waangalie ile security yao ya mtoto, vitu gani mtoto anatakiwa apate. Kuna security, nguo. Mtoto anaweza akaja tu shule, angalie shule gani anaenda yule mtoto. Shule inaenda hamna mazingira mazuri, kuna wavuta bangi, kuna nini. Anatakiwa angalie mazingira ya pale shuleni ili aweze kumwezesha mwanae aweze kusoma vizuri kwa utulivu. Asante.
Hello, my name is Humaira Ramadhan Pole. Nasoma Jangwani Secondary School, niko kidato cha kwanza. Leo nakuja kuongelea kuhusu how mitandao inaathiri watoto. Kwa positive side, mtandao unaweza ukawa a good thing because muda mwingine mtoto anaweza akapata a vocabulary alafu hajui maana yake, even kwenye dictionary haipo. Anaweza kwenda kuangalia kwenye Google na ataipata. Ila in negative side, na itakuja kumuathiri mtoto. Sometimes mtoto anaweza akatoka huko nyumbani, anakuja anachukua simu ya mama yake, anaangalia some of the things which are not even good for her or him, ambaye hajafika kwenye umri wake. Na pia haya yatakuja kumuathiri physically, mentally and psychological. Na pia watoto wanatakiwa kulindwa na wazazi wao ili kufanya mambo mazuri. Asante.
Kwa jina naitwa Sabrina Said Mrope. Ikiwa leo ni siku ya haki jamii na kama mama yetu anavyosema kuwa haki za watoto wa Afrika, nitaenda kuzungumzia jukumu hasa ni nani anayepaswa kuwalinda hawa watoto wa Kiafrika.
ambaye anapaswa kutulinda sisi watoto wa Kiafrika? Kwanza ni jamii. Jamii inayomzunguka huyo mtoto ndio ambayo inaweza ikachonga umbo zuri, kwa sababu mtoto ni anakuwa kama mfinyanzi mbichi. Kwa hiyo jamii ndio ambayo itaweza kufinyanga udongo ule na kupatikana umbo zuri sana. Jamii inawezaje kumlinda huyu mtoto wa Kiafrika? Kwanza kwa kumpa upendo chanya, maana sio kila upendo ni chanya, upendo chanya. Vipi? Kumshauri mawazo mazuri pale ambapo anakwama, kumshauri vitu vingine ambavyo hawezi kuvijua. Kwa mfano sisi watoto wa Kiafrika tukifikia kibiolojia ni haiwezi kubadilika. Kwa mtoto akishafikia miaka pale 13, 14, 15 anakuwa katika stage nyingine. Pale kunakuwa kuna vishawishi ukiachana yeye mwenyewe kutoka mwilini mwake au vinavyomzunguka yeye mwenyewe ndani humu humu katika jamii. Kwa hiyo kukiwepo jamii, kukiwa kuna watu ambao wanamshauri yule mtoto, yule mtoto atakuwa mtu mzuri baadaye, lakini kama ikimwachia atapotea katika ule umri mbaya, umri wa kubalehe, maanake atapotea, mwisho ndo mtoto anakuwa malaya. Hakuanzia ukubwani, ni pale katika kile kipindi mtoto anakuwa mvuta bangi, mtoto anakuwa mtumizi wa madawa kulevya. Hivyo mtu mwingine ambaye anatakiwa kuwajibika sana kumlinda huyu mtoto Kiafrika ni wazazi. Wazazi sasa hivi wamekuwa wakijikita sana katika kutafuta riziki, huku wakiwaacha watoto wao wakipotea kabisa. Unakuta mzazi anatoka saa 11 asubuhi, akirudi saa 3. Akirudi amechoka, analala, hamuulizi mtoto wake amekutana na changamoto gani, kitu gani kimemkwaza, amekutana na yupi ambaye ni mbaya, kitu gani amekiona ni kigeni, dalili gani ameziona katika mwili wake. Kuna kuta mtoto anakuwa anapotea mdogo mdogo, mwishowe baadaye tatizo likigundulikana mtoto tayari kashapotea mazima. Tunakuwa tunakosa taifa la baadaye, ambao taifa ambao linaweza likajenga kitu kikubwa sana. Mtu mwingine pia anayetakiwa kumlinda mtoto wa Kiafrika ni mtoto wa Kiafrika mwenyewe. Kama elimu tumeshapewa, siku zote tunajua kuwa elimu ndio kitu ambacho kinaweza kikatutoa gizani kikatupeleka katika mwanga. Elimu tunapewa sasa hivi, uzuri wake elimu za kijinsia zinatolewa toka shule ya msingi, tofauti na zamani. Zamani mpaka mtoto apate elimu ya kijinsia, ajue yeye ni nani, ni vitu gani anatakiwa vifanye na vitu gani hatakiwi kuzifanya, ni mpaka tayari kashakuwa mkubwa. Lakini sasa hivi shule ya msingi darasa 5, darasa 6 tunafundishwa. Kwa mtoto mwenyewe wa Kiafrika anatakiwa ajitambue, mimi nina ndoto zangu, mimi sitakiwi kufanya hiki, natakiwa nifanye hiki. Kwa mfano tunaweza tukajikingaje sisi watoto wa Kiafrika? Kwa mfano kama rafiki yangu tayari kashazungumzia hapa kuhusu matumizi ya social media, sisi wenyewe tunaweza tukatumia social media vizuri tukapata mafanikio, na tunaweza tukavitumia vibaya. Kwa hiyo hatutakiwi kutumia social media vibaya, ili tuje tujijenge vizuri hapo baadaye, tujenge taifa lenye nguvu, kwani kama kauli mbiu inavyosema kuwa watoto wa Kiafrika na leo siku ya haki ya jamii. Kwa hiyo nilikuwa ninapendelea sana kusisitizia hapo, hasa mwanajamii. Mwanajamii ndiye ambaye anatakiwa amlinde mtoto wa Kiafrika sana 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 sana. Jamii ambayo inamzunguka mtoto ndio ambayo inadetermine huyu mtoto atakuwaje. Kama jamii ikiwa ya kisomi, basi mtoto tunajua kabisa mtoto atakuwa ni msomi. Kwa hiyo kwa mfano zamani wanajamii walikuwa wanasema kwamba mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wako. Walikuwa wanatumia huu msemo, ulikuwa unasaidia sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna watu ambao sijui ni wamepatwa na nini, wanasema kwa mtoto wa mwenzako muone kama mtu mzima mwenzako. Kwa hiyo no matter what anafanya kwa ni mtu mzima mwenzako anajitambua. Sio vizuri. Kwa wanajamii ndio ambao wanatakiwa wamlinde sana mtoto. Asante sana.
Na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Langu jina ni Recho Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza, na hapa leo tupo Jangwani Secondary School ambapo tumeongea hapa na wanafunzi wa klabu ya haki za binadamu katika kipindi chetu cha Haki School, na tumeweza kuiongelea hii siku ya haki jamii ambayo ni leo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Labda nikukumbushe tu kauli mbiu yetu inasema kwamba ni haki kwa mtoto wa Afrika. Siku zote tunakwambia kwamba tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Kwa heri na karibu siku zote.